Consistency is kitu ambacho lazima kiwepo kwenye biashara. Yaani bila consistency huwezi kuona mafanikio. Ukianza hiki leo, ukikidrop, you'll never see success. So I think mtu yoyote ambao anataka kuingia kwenye biashara unabidi uwe mvumilivu, you have to be patient and you have to believe in what you're doing. So the only thing ambao kitakufanya uendelee ni kuwa unakipenda kile kitu ambacho unakifanya. So that's what I can say. But bila consistency huwezi kufanikiwa, lazima uwe mvumilivu. It takes a long time kuona chochote kinatokea kwenye biashara most times.
Mi niseme kwamba kuna umuhimu sana kuangalia jambo likue. Ukijifungua mtoto akawa tu ameishia kwenye kutambaa hajasimama, huwezi ukasema kwamba ile ni nomo. Sasa ni kwa nini biashara zetu tuziache zikiwa kwenye stage labda ya kutambaa tu? Ni lazima tuzisimamie, tuziangalie ile anavyokuwa anataka kusimama, anaanguka, anasimama tena, anaanguka. Ndio hivyo hivyo na biashara zetu, tuzichukulie tu kama ni mtoto anataka kukua. Kuna kuanguka, kuna kusimama, kuna kuumia, lakini kuna challenges nyingi sana mpaka anafikia hatua anasimama mwenyewe.
Wafanyabiashara wengi ambao wanaanza huwa wanataka matokeo ya haraka. Within 6 months anataka hiyo biashara ikamlipie kodi, biashara hiyo hiyo ikanunue gari, biashara hiyo ijenge nyumba, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hakuna mtu ambaye anakubali hiki kitu. Kwa hivyo biashara nyingi huwa zinakufa within 6 months to 1 year, kwa sababu mtu anaona kwamba "Ah, mbona anashindwa kulipa kodi kwa biashara hii, basi hii biashara sio." Kumbe inategemeana na hiyo kuna so many factors ambazo zinakuwa zipo hapo katikati, labda biashara ni mpya au hujaifahamu au huijui, bado huna masoko ya kutosha, lakini ungeweza kuvumilia na hiyo biashara ukaipa miaka 2 3, kwa sababu nadhani mpaka biashara isimame, give it at least miaka 2 mpaka 5.
Ninapenda kuwahasa tu wanawake, kuwapa hamasa. Kuna social media accounts za taasisi mbalimbali ambazo unaweza kupata hizi taarifa moja kwa moja. Ujitoe mwenyewe, huwa tunasema ni posa pekee ndio inakuja nyumbani, vingine vyote tunavifuata nje. Tuvitafute, tujitume sisi wenyewe kuwa kwenye ma group au associations ambazo tunaweza kupata taarifa kwa urahisi, na pia kwenye hizi social media accounts to follow accounts ambazo zitakupa taarifa zinazoendana na biashara yako au ambitions zako. Ni muhimu sana.
Mimi expertise yangu iko kwenye fundraising. Nimefanya kwenye international NGOs, ways ku attract funders. So family foundations na hawa watu wakubwa USAID ambao wanatoa funding. So the biggest challenge kwa sisi wa Tanzania is to brand our businesses appropriately kupata zile funding. So when I started Jibusti Finance, what we did was tulikuwa na lengo ya kusaidia wanawake hao wadogo kabisa, hao wa sokoni. Tukasema what product can we have kuwakopesha hawa wanawake wa chini kabisa, ambao pia hiyo kitu ita attract, kuna grants ambazo zinatolewa kwa hawa wanawake, if you get my point. So in every business there's a way, kama dada anafanya nani ku restaurant, right? So you have to think of an angle of how you can attract these fundings for a restaurant.
Ni kwamba siku zote tunaambiwa ukijibu mtihani usijibu with an assumption kwamba mwalimu anajua majibu. Yaani mwalimu anajua utakachokijibu.
Ni kweli, ni kweli.
Jibu ukiwa unajua kwamba ninachokijibu ni kitu fulani sahihi na mwalimu hichi kitu hakijui, kwa hiyo utumie ufahamu wako wote, ndicho alichokimaanisha. Sasa imekuwa ni dhana ambayo wengi wetu tunayo kwamba ninafanya hivi ataelewa. Tayari you're giving assumptions za majibu ya kwamba huyu naye muonyesha kitu fulani ataelewa. Kwamba ukifanya kazi kama ukifanya, nazungumzia labda upande wa printing, kuna aina nyingi sana, lakini unakuta mtu anasema kwamba printing it's just printing. Hapana. Inabidi uelewe kwamba je, huyu mteja anachokifanya, hii kama ni t-shirts anaenda kuzitumia kwenye activation gani? Ni kwa ajili ya office use, ni kwa ajili ya promotions anazoenda nazo mtaani, anawapa watu aina gani?
Ndiyo.
So ni sawa kwamba tunasema msome mteja, uivae product yake kabla hujafanya ile kazi, kwamba kabla hujafikia na maamuzi ya kwamba nitafanya tu printing, Itaenda. Si ametaka bango, bango litaenda. Ametaka t-shirts, zitaenda. Ametaka kalamu, zitaenda. Lakini ukifanya research na kuweza kumjua yule mteja kwa undani zaidi, ukaivaa ile product, inakuia urahisi hata kwamba kitu utakachokifanya utafikia lengo, na mwisho wa siku yule mtu ataona umefanya extra mile. Ndicho nadhani alichokuwa nakizungumzia zaidi hapa pia Daboke.
Maana kwamba tusiwape too much homework the investors.
Yes.